Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu, heshima na taadhima kubwa, naomba kuvika skafu hii ikiwa ni ishara ya upendo na mshikamano miongoni mwetu, kisha waweze kutoa zawadi mbalimbali kwa vikundi vya utamaduni Wagika na Wagalu ili kuenzi juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya. Karibu sana mheshimiwa.
Ye! Ye! Ung'wana Lushu akitanagwa Sabana, M/KITI wa ulinzi, tolelo mpagete.
Bwana unaniharibia picha, toa maiki zako.
Mwana Lushu akitana kwa Sabana. Tulebika salama. Tolelo mpagete. Tole honde simiyu. Uganda Wagika oye!
Bagalu hoye! Bagalu hoye! Mule mhola Bagalu? Mhola kabili kadatu. Unene nakitana kwa Sabana Lushu ng'wana Salinja. Obina kambi na jabangu chayo na bang'wana Mashisha na bacholi choli. Aha ng'wanzo nale mama na bakapilimaga sana. Abanongole matebile. Alabakoyayi. Nakajocheza bukoyayi ng'witalasa. Aho nacheza sana nwa bo monitor. Muligwa Bagalu? Mule mhola mhola lakini? Muletegeleka gete? Tiki tiki. Nataka niseme kitu kimoja. Wakati nilipokuwa kijana mdogo, niliupenda sana utamaduni na nikauthamini, na ndio maana leo mnaniona niko mahali hapa. Lakini pia nilipenda sana chama changu cha Mapinduzi, lakini pia niliipenda serikali ya nchi hii, na ndio maana sasa hivi baada ya kusikia kwamba kuna utamaduni mkoa wa Simiyu na wana Simiyu mkaniitikia, lakini pia naamini kabisa wana Simiyu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, yeye anaitwa Chifu Hangaya kwa Wasukuma huku, jina la kichifu, na ndio maana sisi tunapenda tuwe na nyinyi, na kwa sababu napenda kuwa na nyinyi, mimi ndugu zangu, nafasi ambayo nilionayo nyingine ni mlezi wa sungusungu kanda ya Ziwa, mlezi wa sungusungu kanda, na ndiyo maana leo niko mahali hapa. Ninachotaka kusema ni kwamba, ndugu zangu, sisi wa Tanzania, sungusungu ni jeshi ambalo ndio jamii iliyoko mahali hapa, na ndiyo maana nikawa mlezi wa kanda ya Ziwa upande wa sungusungu. Lakini pia utamaduni ni kazi yangu, na utamaduni naupenda sana sana sana. Mimi kama ndugu yenu Sabana Lushu Salinja, niko bega kwa bega na nyinyi, na nitakuwa bega kwa bega kwa siku zote. Ndugu zangu, kilicho ambacho ni kikubwa sana nataka niwaambie, tuchezeni michezo yote na tufurahie, lakini pia tucheze michezo ya kiupendo, tucheze michezo ambayo inayostahili. Zamani sisi tulikuwa tunalogana sana, wakati nawaambia tulikuwa tunacheza na akina Churi Churi, akina Mwichairo. Kipindi kile ilikuwa ni kuanga emhembe mwitebile, unaiangaliza hivi ili huko ile anguke. Lakini leo hii naona michezo inachezwa ya amani kabisa na ya upendo, na watu wanacheka. Sasa nawaombeni upendo huu uendelee, muendelee nao, ni sawasawa na nchi yetu ilivyo. Na nchi yetu nikiangalia mahali hapa, watu wote walioko mahali hapa Ninaona kuna jeshi la polisi, ndio serikali iliyopo mahali hapa.
Nani we nani?
Naona kuna viongozi mbalimbali wa polisi ambao wametumwa na Samia Suluhu Hassan kuja kulinda hali ya amani.
We Walioba avuliwe skafu huyo. Avuliwe skafu sasa ikipigwa ile picha inaonekana yeye.
Zamani tulikuwa hatuko hivi. Kwa hiyo sasa tunaishukuru sana sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa amani alionayo na kutuma, anaweza kutuma mpaka polisi, tunasimama nao namna hii. Ndugu zangu, kwa furaha ambayo nilionayo, nataka sasa nizungumze maneno madogo tu. Tuende kwenye pesa, si ndio?
Angamaga ki doso sangana yo ongele okama manda okahanda itiro wegodo hayela mwana sale lenja hangamaga hangama tosongane kyongeri doso sangana yo ongele okama manda oka itilo kutohoya itilo wegodo hayela mwana sale enja honga mwana kyongane ki doso hana ongele.
Kiongozi wa Wagika, mimi nimekuja hapa kukupa salamu za Mheshimiwa Rais. Mama Samia ameniambia maneno yafuatayo. Katika mkoa wetu wa Simiyu, mila iliyobaki ni Wagika na Wagalu, na serikali tutaendelea kuwaunga mkono baba. Kila mwaka tutaendelea kufanya vizuri, lakini nimekuja kukupa salamu zingine. Mashindano ya mwakani yanasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Zawadi mtapanga nyi wenyewe. Unataka zawadi gani ili mshindi wa kwanza unataka tumpe nini? Na serikali haijawahi kushindwa kutoa zawadi kwa wananchi wake. Kwa hiyo kwa mwakani ofisi ya mkuu wa mkoa, mimi hapa tutasimamia mapambano haya kati ya Wagika na Wagalu, na zawadi yenyewe mtaisema nyinyi wenyewe, munataka niwape nini? Mkisema milioni 5 nitawapa mshindi wa kwanza, mkisema milioni 10 nitawapa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo kwa mwakani mukae mkubaliane, mshindi wa kwanza mnataka mkuu wa mkoa tumpe milioni 10. Mama Samia yuko tayari kutoa hiyo zawadi. Sasa nendeni mkakae, mujue mwakani mashindano haya yatafadhiliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Baada ya kusema hayo, Mama Samia anawapenda sana. Ameniambia ameleta fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo ili Wagika na Wagalu na vijukuu vyao viende hospitali. Ameleta zaidi ya trilioni 1.4 kwenye miradi ya maendeleo, barabara, maji, umeme, miundombinu mingine, na amesema maji yanaendelea kumwagika. Mradi wetu wa Ziwa Victoria, kila sehemu katika mkoa wa Simiyu tunaenda kuwa na maji ya uhakika.
Chama cha Mapinduzi kwenye ilani tulioahidi 2025 kwamba tutakwenda kudumisha mila na utamaduni wetu. Tunaona leo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuimarisha. Ndiyo maana Wagika na Wagalu mnacheza ngoma zenu bila changamoto yoyote. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunakwenda kwenye uchaguzi wa mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Nitoe wito kwa wananchi wote, twendeni tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi, twendeni tukawapigie kura wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ili serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi iendelee kuwatumikia wananchi.
Yaani kitu kikubwa ni kuishukuru serikali kutunga mkono. Tunaelimisha jamii na wao pia wazidi kutuunga mkono.
Alafu tutaendelea sisi kutoa tu elimu kwa Watanzania walioko hapa wanaotusikia, na serikali tunaipunguzia mzigo kuwaelimisha watu.
Nje akaleta, akaenda kuunganisha tamaduni zetu, akatuletea picha ambayo ilikuwa inaitwaje ile mwandishi? Royal Tours, kidogo ilihamasisha sana, lakini sisi tunazidi kuunga mkono kwa juhudi zake Mama Samia Suluhu. Katuletea maji, katuletea hela za mashule, mabarabara yanajengwa. Kwa Simiyu Wagika na Wagalu wanaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, na mimi mwenyekiti wao wa Wagika na Wagalu nasema Mheshimiwa Rais, asante kwa kazi unayoifanya, tunakuunga mkono kwenye uchaguzi, tuko bega kwa bega. Na lingine cha kumwambia, njoo Simiyu usalimie Wagika na Wagalu, au sivyo Wagika na Wagalu waje Ikulu wakusalimie. Kwa nini unaegemea tu kwenye Simba na Yanga? Wagika na Wagalu wanalalamika Simiyu. Asante mwandishi.
Kulikuwa kumeingiliwa na virusi kwa maana ya waganga ambao sio waganga rasmi, ambao tunaita ni maganga matapeli. Ndio maana tukatengeneza uongozi wa waganga, tusondeane vidole sisi kwa sisi na kuwaonya wale ambao wanaofanya utaratibu wa nini, wa ramli chonganishi. Na sisi mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna uongozi thabiti kabisa, na ndio maana tumetolewa kwenye utamaduni na michezo kama waganga, tukapelekwa kuwa kwenye Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaponyesha watu na wale hawana nafasi, na hatuwezi tukaendeleza kuwa na ramli chonganishi, na ndio maana tukawa na uongozi. Na tunashukuru sana serikali yetu inavyoenda inatufuatilia mtu kwa mtu, lakini mganga kwa mganga, lakini aina ya mganga yuko namna gani. Na mpaka sasa hivi tunasema kwamba ramli chonganishi wapo ambao wanaoweza kufanya hivyo, lakini serikali inajaribu kuwafanyia upembuzi yakinifu.